Hii ni 24/7 Update News kutoka Kaskazini Mix. Habari iliyotufikia.
VAR yazua utata ligi kuu Saudi Arabia.
Je, unataka kujua undani wa taarifa hii? Endelea kuwa nasi. Hujambo na karibu kwenye 24/7 Update News kutoka Kaskazini Mix, sehemu pekee unaopata habari za ukweli na uhakika. Nikukumbushe tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Twitter na Instagram kwa jina la Kaskazini Mix. Anayekuletea update hii ni mimi na Mkeshe Msangi.
Mfanyakazi mmoja wa uwanja wa soka nchini Saudi Arabia mfumo wa video assistance referee maarufu kama VAR kushindwa kuendelea kufanya kazi kwa muda wakati ulipohitajika kuweza kurusha kipande cha video ili kutafuta kosa lililofanywa na mchezaji, ikiwa ni baada ya mtumishi huyo pini moja na kuchaji simu yake ya mkononi na kuchomeka simu yake kwa ajili ya kuchajia wakati wa mchezo wa ligi ya Saudi Arabia maarufu kama Saudi Pro League baina ya Al Nassr dhidi ya Al Fateh na kusababisha sitofahamu.
Amesababisha mtumishi huyo alichomoa kipindi katika mfumo wa VAR
Katika mchezo huo uliokuwa na vuta ni kuvute, ilishuhudiwa Al Nassr ikichomoka na ushindi mwembamba wa bao 1-0 dhidi ya hasimu wake wa klabu ya Al Fateh kwenye dakika 49 kupitia mshambuliaji wake kinda mwenye umri wa miaka 19 Firas Al-Buraikan. Mbali na ushindi huo, klabu ya Nassr ipo katika nafasi ya 8. Mbali na ushindi huo, klabu ya Nassr ipo katika nafasi ya 8 kwenye msimamo wa ligi ya Saudi Pro League ikiwa na pointi 8, wakati timu Al Fateh ikiburuza mkia kwa nafasi ya 16 ikiwa na alama 1 pekee, wakati Hilali ikiongoza kwa pointi 16.
Je, una maoni gani kuhusiana na taarifa hii? Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Kaskazini Mix na kutufuata kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Twitter na Instagram kwa jina la Kaskazini Mix. Kwa upande wa tovuti ni kaskazinimix.com. Jina langu ni Mkeshe Msangi.